Kuna maendeleo, mafanikio makubwa sana kwenye sekta ya habari. Sheria zilizokuwepo wakati nchi inapata uhuru sio sheria ambazo zipo sasa. Hayo ni maendeleo. Yes, tunataka haina maana kwamba tumefika pale ambapo tunataka tuwe kama sekta ya habari, lakini kuna gradual and incremental progress ambazo tunaziona, ambazo tunazihitaji basically ili tuweze kufika kule tunakotaka kwenda. Na sisi kama wadau wa habari we acknowledge that, ili sasa kwa sababu wanasema kushukuru ni kuomba tena, na unaposhukuru maana yake unamtia moyo hata yule unayemuomba aweze kukusaidia kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo tuna acknowledge progress ambayo tupo kama nchi, hasa ukizingatia huko tulikotoka nyakati za uhuru. Hii slide mnayoiona ni wadau ambao tunafanya nao kazi kama UTPC. UTPC na wadau wake wengi tu ambao tunafanya nao kazi. Should I be not moving there? Okay, so mafanikio yako mengi, mako mengi. Kajubi alizungumza mchango wa sekta ya habari, print, jinsi ambavyo zimeelimisha watu. Ukichukulia mfano, kwa mfano nikichukua mfano wa UTPC, kwa sababu nazungumza kwa experience ya UTPC. Waandishi kutoka kwenye press club zetu wamechangia kwa kiwango kikubwa sana kuhabarisha kwenye masuala mbalimbali, ikiwemo masuala ya afya ya uzazi. Tunapozungumzia kupungua kwa vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga hapa nchini, huwezi kuacha kuwazungumzia journalist champion ambao wanatoka kwenye press club, namna ambavyo habari zao zimekwenda kuongeza uelewa. Mpaka sasa kina mama wengi wanajifungulia kwenye vituo vya afya, hawajifungulii nyumbani. Hii yote ni katika kutimiza wajibu na inatokana na mazingira wezeshi ambayo yamejengwa. Lakini jambo jingine ambalo sisi tunaona ni mafanikio na Mheshimiwa Waziri alilizungumzia ni kutenganisha wizara, kuwa na wizara specific ambayo iko dedicated na masuala ya habari. Unajua, ukiipachika wizara kwenye wizara nyingine, maana yake itashughulikia masuala ya kihabari only maybe 20% ama asilimia 15, lakini sasa tuna wizara ambayo specifically is focusing kwenye masuala ya habari. Hilo kwetu tunaona ni mafanikio makubwa sana. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio, changamoto zipo. Mahali popote kwenye changamoto, amini kwenye mafanikio na changamoto zinakuwepo. Sasa zipo changamoto ambazo zinatokana na sisi wenyewe kama wanahabari, na zipo changamoto ambazo zinachangiwa na mazingira tunayofanyia kazi. Mahali popote penye changamoto, watu wanasema every challenge have multiple contributing factors. Kwa hiyo tutazieleza zile ambazo zinatokana na sisi wenyewe na pia tutazieleza zile ambazo zinatokana na mazingira. Wenzangu wameeleza vizuri sana issue ya welfare ya waandishi ambayo bado ni changamoto kubwa sana, na sisi kama UTPC tunaguswa sana kwa sababu we command a large number of journalists in the country. Kwa hiyo tunaposikia kwamba waandishi hawalipwi kutokana na sababu moja ama nyingine, manake wanaoguswa ni members wetu kwenye press club huko mikoani. Kwa hiyo ni changamoto moja hapa ambayo inatukabili. Mwaka 2010, ndugu yangu Kajubi, unaweza ukawa unakumbuka, UTPC kwa kushirikiana na MCT tulifanya research ambayo pengine tunahitaji tena kufanya kuweza kuona situation ikoje mpaka sasa. Tuliona kwamba hapa Tanzania ni 20% tu ya waandishi ndio wameajiriwa, 80% ni freelance reporters. Sasa na hawa freelance reporters, maana unapokuwa freelance unategemea uuze kazi yako ndio upate chochote, upate kujikimu. Hawalipwi. Sasa kama hawalipwi wanaishi vipi? Nadhani sasa hii ndio inayopelekea kwenda kucompromise maadili na vingine na mambo mengine yote. You know, a hungry man is an angry person. Inapokuja swala la njaa, unajikuta huko kwenye dilema. Hatusemi kwamba iwe ni kichaka cha kujificha kuvunja maadili, lakini tunasema kwamba Tuondoshe mazingira yoyote ambayo yanaweza kuconspire kumfanya huyu mwandishi asizingatie maadili ama akajikuta anafanya uandishi wa ki-PR badala ya kufanya objective reporting, kwa sababu mwisho wa siku unajikuta waandishi wanalazimika kuanza kudandia lifti za wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, madedi, na he who pays the piper calls for the tune. Sasa umekwenda huko, dedi ametuhumiwa, amekupeleka kijijini na unataka kesho uende kijijini. Utamwandikaje kwamba huyu alituhumiwa kwamba kaiba hela, na wewe unataka kesho na kesho kutwa uzidi kupata lifti yake muweze kuendelea kwenda naye huko vijijini. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, hizo ni sababu ambazo zinatokana na mazingira ya kufanyia kazi. Lipo swala la editorial independence, nadhani watu wa MWATA watakuja kulizungumzia au TEF atalizungumzia vizuri sana, nisingependa kutumia muda mwingi. Lakini tuna changamoto ya misinformation. Changamoto ya misinformation tumeiona hata juzi juzi, ndege imetumbukia, mara habari zingine zinasema hiyo ni paredi ya kawaida, wanafanya mazoezi tu, zingine zinasema kweli ametumbukia. Sasa unashindwa, tunawachanganya walaji. Kwa hiyo swala la misinformation ni changamoto ambayo we need to deal with it, tuweze kuona tunafanya namna gani. Lakini jingine ni swala zima la, tumeeleza kwamba sasa hivi kuna advancement ya technology, kuna internet, kuna nini na nini, na kwa sababu members wetu wengi wanaripoti kwenye vyombo mbalimbali na ikiwemo vya mainstream media, kuna changamoto sasa ya kushuka kwa revenue kutokana na kupungua kwa mauzo hasa kwenye magazeti na kadhalika na kadhalika. Lakini pia tunaona ni kutokana na kwamba hivi vyombo vimeshindwa kuadapt haraka sana kwenda na hali halisi ilivyo ama kuleverage technology. Mheshimiwa, swala jingine ni swala zima la usalama wa waandishi, safety and security ya waandishi. Hii nayo ni changamoto ambayo tunakumbana nayo sasa. Sasa tunapozungumza safety and security, ukiachilia mbali waandishi kunyang'anywa vifaa, kupigwa na kadhalika na kadhalika, lipo swala zima la mental health, nalo lina compromise issue ya security, safety and security ya waandishi. Kuna intimidation, kuna gender based violence sana kwenye newsroom zetu ambazo wahanga wakubwa ni waandishi wanawake. Kwa hiyo nayo ni changamoto ambayo tumeiona. Wenzangu wamezungumzia vizuri sana uwepo wa sheria ambazo sio rafiki. Tunashukuru kwamba sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na tunakushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi na rais wetu kwa kuwa na reform minded mindset ambayo hata sisi watu wa media tumenufaika. Bila kuwa na reform minded administration pengine hata media tusingeweza kunufaika. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tuna appreciate sana. Tunaamini kwamba mwisho wa siku hizi unfriendly laws zitakwenda kubadilika na kuwa na sheria ambazo zitawezesha media kuweza kufanya kazi yake vizuri ili sasa iweze kuchangia kwenye maendeleo ya nchi. Na umesema vizuri sana, kama hakuna amani, hakuna furaha, hakuna maendeleo kama hakuna uhuru wa vyombo vya habari. Hilo ni umelisema vizuri kabisa, kwa sababu pia tunaambiwa kwamba vyombo vya habari ndio oxygen ya maendeleo, ndio oxygen ya democracy, ndio oxygen ya utawala bora. Waandishi wetu huko mikoani, Mheshimiwa mgeni rasmi, wanakumbana na changamoto akienda kuandika jambo ambalo, kwa sababu moja ya wajibu wa vyombo vya habari ni pamoja na kudrive accountability, kusukuma utawala bora. Sasa anakwenda kuchukua story, mtu anasema hapana, hii utauchafua mkoa, hii hapana, utanichafua mimi. Sasa hiyo kidogo nayo inaleta shida kufanya vyombo vya habari viweze kutimiza wajibu wake wa kuwa kioo cha jamii. Tungependa wadau waelewe kwamba mwandishi hamfuati X, anafuata issue at hand, na especially issue hiyo inapokuwa na maslahi mapana kwa jamii. Tunasisitiza sana waandishi kuwa na public interest at heart. Sasa kuna issues ambazo mtu anakuambia hii utauchafua mkoa, nitapigiwa simu na wakubwa. Ni jambo ambalo tungeomba pia kama wadau waweze kutusaidia kutambua kwamba tunao wajibu kama waandishi wa habari kusukuma uwajibikaji pia. Swala zima la maadili ni changamoto kwa sasa, hasa kutokana na kwamba sasa hivi kila mwenye smartphone ni mwandishi wa habari, anaweza kupost, anaweza kufanya nini. Kwa ni jambo jingine ambalo nadhani kupitia kwenye kongamano hili Tutaweza pengine kuja na namna gani cha kufanya ili whether una posti kutoka kwenye smartphone yako uweze kutambua kwamba kuna maadili ambayo yanapaswa kuzingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna kushuka kwa habari za kiuchunguzi. Hiyo ni changamoto nyingine pia. Unaona sasa hivi waandishi wengi wana hofu kuandika habari za uchunguzi, lakini pia kuna changamoto pia kwetu sisi wenyewe tunadhani kwamba habari za uchunguzi ni zile za ufisadi, kuandika ufisadi tu. Tunasahau kwamba unaweza ukafanya uchunguzi ambao unaonyesha pengine kwa nini shule hii inafaulisha vizuri na hii haifaulishi vizuri, na hivyo ukatoa platform hawa wanaofelisha wakajifunza. Nao ni uchunguzi. Unaweza kufanya habari ya uchunguzi kuonyesha kwamba kwa nini mkoa X wana vifo vya kina mama wajawazito vingi kulingana as opposed na mkoa mwingine. Hiyo nayo pia ni habari za uchunguzi. Kwa hiyo tungeomba mazingira yawe wezeshi ili sasa vyote hivi viweze kufanyika. Kuna changamoto nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ya hatuoni wawekezaji kuja kuwekeza kwenye hii industry ya habari. Sasa pengine ni mazingira ambayo yapo, tungependa hilo litizame kwa sababu mara nyingi tumesema kwamba media industry requires heavy investment, hasa ukizingatia kwamba return on investment yake inachukua muda mrefu. Kwa hiyo tumetoa mapendekezo kidogo na kwenda haraka haraka sababu ya muda. Tumetoa na mapendekezo kidogo. Kwa mfano hii kongamano ambalo limefanyika, kwa upande wa UTPC tayari tumeshaanza kufanya dialogue na polisi, especially kufocus kwenye issue nzima ya safety and security ya waandishi, ambayo tunashirikiana na wadau wengine kama TAMWA, MCT, MISA, IMS, kuhakikisha kwamba tuna promote usalama wa waandishi, kwa sababu waandishi wakiwa na uhakika na usalama wao ndipo watakapoweza kufanya kazi yao vizuri zaidi. Kwa tunashauri haya majadiliano haya yakishuka chini mpaka mikoani, ili tunaposema tunakuja kwenye kongamano la kitaifa, at least tuna input pia za kutoka kwenye grassroots ambazo zinakuja kuinform hii international forum. Yeah. Lakini pia tunadhani kwamba sisi Tanzania sio kisiwa, zipo nchi ambazo zimefanya vizuri sana kwenye masuala ya media industry. Si dhambi kwenda kujifunza kwa watu wengine. Tunakumbushwa kwamba success is very simple, you just do what successful people do. Na sisi kama Tanzania, if you really want to be successful kwenye hii industry ya media, we just get to open our eyes and see what other people are doing and learn from them. Simple. Kwa hiyo tumetoa recommendation hiyo. Lakini jingine ni ku strengthen hizi trade unions za kiuandishi kama vile JOUTA. Waandishi wanalia sana, lakini tunayo JOUTA ambayo nadhani pia kwa kupitia platform hii tunawezaje kuhakikisha kwamba JOUTA inakuwa vibrant na kusimama kuweza kuwatetea waandishi kwenye masuala yanayowahusu hasa kwenye stahiki zao. Tumesisitiza sana swala zima la public interest journalism ama solution based journalism, sio kukosoa tu, tuweze pia kuonyesha na njia. Tumesisitiza, tumetoa recommendation kwenye issue nzima ya usawa wa kijinsia na kuhakikisha kwamba tuna address masuala ya GBV kwenye newsroom zetu. Lakini tuendeleze hizi discussion na platform za majadiliano mahali popote ambapo watu wanaongea, kupata majibu na changamoto mnazokabiliana nazo ni rahisi. Kwa hiyo tuna appreciate sana engagement ambayo ipo kati ya serikali na wadau wa habari ambayo inaongozwa na wewe Mheshimiwa Waziri kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Hilo tunali appreciate sana. Lakini pia
Dakika moja imebaki.
asante sana. Tunadhani kwamba tunayo miongozo. Kuna kitu kinaitwa UN Plan of Action. Tukitizama ile imeeleza vizuri sana kwenye masuala ya usalama wa waandishi. Mambo ya sexual harassment nimeyazungumza. Nakushukuruni sana, asanteni sana.